Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu kipya ambacho kimebeba unwani ya kuweza vipi unaweza kujikinga na kuweza kuikinga familia yako na matatizo mbalimbali. Na leo kipindi kilichopita kwa tuzungumzia namna gani kuweza kujikinga, alama zile na namna ya kusomea maji, lakini leo nataka nikutofautishe baina ya viumbe wawili hawa ambao ni washirikina, sababu nimesema ukiona alama hizi maradhi haya sio ya hospitali, uende kwa nani? Nani umfuate? Kuna baadhi ya wenyewe wanajiita kama ataitwa babu au ataitwa mganga au ataitwa vipi, lakini kuna vigezo vya kufanya kwamba kwa huyu usende, kwa huyu nenda. Mara nyingi sana tunachanganya baina ya wawili hawa, baina ya huyu na huyu. Leo nataka nikupe viashiria vya yule ambaye hafai kufuatwa, yule ambaye inawezekana kimtiririko wa hali yake inawezekana imekaa vibaya. Moja kabisa katika baadhi ya vigezo ni mtu ambaye yeye mwenyewe asili yake ukimwangalia sio ana chembe, amebobea kwenye ushirikina. Huwa ana matambiko, ana mizimu, ana majini ambao hafanyi kazi bila ya kuweza kutaka msaada kwao. Huyu kiukweli ana viashiria vingi sana. Mojawapo pia kukuangalizia ramli, au wakati mwingine vile vile kuja kuanza kutafuta vitu ambavyo inawezekana huku kisheria havipo. Kutafutia kukuuliza jina lako, jina la baba yako, jina la mama, kukutaka baadhi ya vitu pia umletee ambayo inawezekana ukiviangalia zaidi itakuwa ni kujikurubisha kwa kiumbe ambaye ni jini. Inawezekana kwambia niletee shuka, kuletee kaniki, au niletee kuku, niletee mbuzi, nataka chano. Sio ni lugha ya chano, maana yake ni idadi ya chakula ambacho kimeweza kuandaliwa, kina kila aina, mna mikate ya nini huko, mikate ya mayai, vitu gani, manazi, yani ile kimejaa. Yenyewe sasa inakiita chano. Mara nyingine sahani kubwa zile ambazo zimetengenezwa si kama ni kwa miti na nini kubwa, ndio imejazwa kila kitu. Huyu kiukweli unapomfuata unapata madhambi makubwa sana, bali mpaka wanasema wanawachuoni rahmatullah, ni afadhali kama ni kufa ufe kuliko kwenda kwa huyu, kwa sababu kama maradhi yako yatakuwa huwezi kupona ila ili uende kwa huyu, ni afadhali ufe, kwa sababu ukifa utakufa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukienda kwa huyu hata kama ukipona, basi maana yake amekuingiza chuki kubwa za Allah jalla fi'ala. Huyu kiume katika mafunzo ya sheria, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema man ata arrafa au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayemwendea huyu arrafa, anajifanya ni mtaalamu, sema ni mtaalamu, anajua vitu kwa kumsoma mtu viganja vyake, kwa kuweza kumtazamia katika njia ya majini, au kahina fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale ambayo ameyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amekufuru. Umeambiwa wewe umekufuru. Je, huyu ambaye ni kazi yake kuonekana ni kiumbe mbaya sana. Bali katika hadithi nyingine atakayemwendea huyu fasalahu an shay, akamuuliza kitu, sala yake siku 40 haikubaliwi. Ikiwa wewe swala yako 40 siku 40 haikubaliwi, je yeye ambaye ni kazi yake? Kwa hiyo inaonekana ni kiumbe mbaya. Tena mpaka katika baadhi ya ulama wameenda mbali wakasema fasalahu an shay, akamuuliza kitu, kana kwamba kumuuliza huyu hata kama umepotea pia ndio amekaa sehemu njia ijua, pia usimuulize. Fasalahu an shay, akamuuliza kitu chochote kile, basi siku 40 hauna sala. Japo wamefanya mubalagha, inawezekana fasala wa shay katika munasaba wale tukio lake. Ala kulli hal, Ndugu yangu mtazamaji, huyu hafai kufanywa kwamba ni ndiye wa kuweza kukimbilia huyu. Uache hospitali umfuate huyu. Huyu atakuingiza katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tiba yake hata kama utapona, lakini kakupa maradhi makubwa ambayo ni kukuingizia chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali acha na hayo yote, wakati mwingine hata kukosa huruma, wakati mwingine kuna baadhi ya vitu anaweza kukutajia kikuta ina gharama kubwa, lakini pia wakati mwingine kujibebesha wakati mwingine sifa ya uluhia ya kufanya kwamba yeye anatambua kila kitu. Wewe ungechelewa tungetoka ndio kitu kadha, wewe ulikuwa umekwisha, wewe ulikuwa mwisho wako ni kadhaa. Yani kama vile iddia biilmi alghaib, anafikia mpaka anadai kwamba anajua elimu ya vitu ambavyo vimeweza kujificha. Kwa leo tukiweza kumtazama huyu, bali wakati mwingine mazingira yake tu yanakutosha kwamba huyu sio mtu wa Mungu wa kumfuata kuweza kukupa tiba ya kisheria. Tiba ya kisheria watu wote wanakubali kwamba ipo kabisa, anasema wanakubali ipo, lakini kutokana na wimbi kubwa la walioingia, alafu wakawa na aghradhi zao, wakawa na malengo yao, wakaipoteza katika ule mwelekeo wake sahihi. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kafunza, bali zimeshuka aya, na biidhnillahi taala nitazungumzia kuhusu tukio la Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, bali nitaanza kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, wachawi namna gani walivyokuwa wataka kumfanyia vituko Nabiullahi Musa mpaka kufikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tuingize kwenye maisha yetu, na kulikuwa na hikima gani Nabiullahi Musa afanyie uchawi usimpate, na Mtume Mwenyezi Mungu afanyie uchawi umpate, na ulimpata kwenye maeneo gani? Wapi uliathiri katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulikaa siku ngapi? Haya yote nitakuja kuyataja kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Lakini kwa ujumla tunazungumzia marhala na kipindi ambacho nani afuatwe. Huyu hana vigezo vya kuweza kufuatwa, bali wakati mwingine pale unapomkuta tu ile ofisi yake vile ilivyo, wamuhisi huyu mtu si pale pana kitunguri, pale pana vitu gani, pale pana hivi, pana hivi. Na wakati mwingine anaweza kukutajia baadhi ya vitu anavyovihitaji mpaka wewe tiba ikaweza kukushinda. Mimi ndugu yangu mtazamaji, huyu nikimtaja huyu hafai kufuatwa, muite utakavyomuita, bali ni kiumbe ana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mwenyezi Mungu kama atampa kabuli ya kuweza kuondosha baadhi ya shida za watu kwa idhini yake Allah, lakini ni mtihani. Huyu kama Masihi Dajjal hafai kufuatwa. Lakini wale viumbe ambao inawezekana kwanza wanaofanya tiba za kisheria huwa hawafanyi kazi zao, kwa sababu kujifanya nao pia una special pia nao ina shida, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah hajataka wasita, hajataka kiumbe wakati aingilie baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule mtu ambaye amejifanya sio shughuli yake, asla amefanya sio shughuli, ana shughuli zake nyingine, na ndio inapendeza arraqi ambaye anafanya ruqya ya kisheria, tiba ya kisheria, tibu nabawi, asifanye shughuli yake kwamba hana shughuli zaidi ya ile, sababu mwisho yote akiingia kuna baadhi ya mambo manne yanaweza yakamgusa, lakini kwa kuwa wakati ni mgumu sana kuweza kuutumia, tutakuja kuyazungumza kwenye kipindi chake. Kwa leo huyu hafanyi kama ni shughuli yake. Wakati mwingine hata pia mpaka aone kwamba imekuwa hakuna budi, usije ukaingia kwenye shirki, hakuna budi, isije inawezekana kwamba ukao akaingia kwenye madhambi, kwamba kuna jambo aweza akakuombea alafu Mwenyezi Mungu akampa kabuli likaondoka. Hafanyi kama ni shughuli zake. Bali wakati mwingine jambo la pili pia wala hana fungu kwamba lazima ufanye jambo fulani, siwezi kufanya mpaka unipe fungu fulani. Hana haja kujua jina la mama wala jina la baba. Akikuuliza ni ile kwamba apate kukujua tu, basi wewe ni fulani, akuite kwa jina lako fulani bin fulani. Lakini haya majina hayana athari yoyote katika tiba. Bali pia katika baadhi ya vitu hana hivi vitu ambavyo niletee jogoo mwekundu, na hata kama kwambia niletee kuku, basi inawezekana labda kuku atamchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kuna baadhi ya dawa labda zinahitaji zichanganywe na nyama ya kuku ule, lakini kwamba sio huyu ambaye aliyomzungumza huyu, inawezekana. Au lete Kitu fulani, lete hela nikakununulie dawa fulani, au nunua mafuta fulani uje nayo. Haya takriban ndio inakuwa ndio shiari ya tibu nabawi. Hakuna. Bali naweza nikasema pia subhanallah, sasa hivi katika ulimwengu watu wameingia kwenye ulimwengu wa madawa sana, mpaka imekuwa tibu nabawi ile imehama kwenye Qur'ani, imeingia katika madawa. Kifika mtu akuandikia madawa chungu nzima, wakati siwezi kuweza kuzungumza, huyu inawezekana ni mtaalamu wa madawa, lakini sio kwamba ita na tibu nabawi ya kwamba anafanya Qur'ani. Mpaka imekuwa wakati mwingine hawa wanaofanya ruqya za kisheria sasa hivi wamehama kwenye ulimwengu wa ruqya kufanya adhkari na kufanya kusoma Qur'ani kwa wingi, wameingia zaidi kwenye ulimwengu wa madawa, kwamba huyu jini fulani tutamtoa kwa dawa fulani, wakati kumbe kama nilikuwa ni aya za Qur'ani, wallahi nita dakika 5 au dakika 10 nakuwa naweza kaondoka. Pewe madawa au pewe gharama kubwa sana. Ala kulli hal, huyu ambaye tumemzungumza huyu inawezekana ana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu awape taufiki watubie, na iwe ni sababu ya kurudi katika njia ya Allah. Lakini kuna viumbe ambao tumewataja na wewe ukiwaona tunajua kwamba huyu anaweza ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuniondoshea dhiki niliyokuwa nayo. Ndugu yangu mtazamaji, haya na mengine mengi ambayo tulikuwa bado tunayo na majaribio katika maisha yetu utayapata kwenye kipindi chetu hicho. Jikinge na ukinge familia yako biidhnillahi taala, utaweza kufa.